E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Shamsa Ford ameweza kumposti hapa Shamsa Ford ameweza kumposti hapa Haji Manara na kuandika ujumbe mzito kwelikweli, ambapo Shamsa Ford anasema kwamba inawezekana kuna matatizo yako ambayo hatuyajui, maana ndoa ina mambo mengi sana, lakini mimi naongelea mambo ambayo tunayaona kwa macho. Una moyo safi sana wewe baba, wewe si mwanaume mchoyo. Ndio maana ukiwa na mwanamke unampa thamani kubwa mpaka watu watamjua. Mwisho wa siku inamsaidia mwanamke kupata kazi nyingi sehemu tofauti tofauti. Kaka yangu usichoke kuoa, maana pia zinaa ni dhambi. Ipo siku Mungu atakupa mwanamke wa ndoto zako na mtazikana. Nasema inshallah, hakuna mtu anayependa kuoa na kuacha kila siku, ni mtihani tu. Pole kaka yangu kwa yote. So huyo ni Shamsa Ford. Watu wengi ni kama wamemkataa Haji Manara, lakini Shamsa Ford yuko upande wa Haji Manara. Huyu akaja akasema welo Saidi, Mungu tunaomba balo lingine la wanaume, hili hapana. Eti tunaomba balo lingine, tumekuwa mitumba jamani. Kwa Haji Manara akaja akamjibu Shamsa Ford kwa kumwambia amin my sister, inshallah tuombeane mema na kukumbushana inshallah. Anasema asante sana. Shamsa Ford akaja akasema Mungu yupo nawe kaka. Kwa sababu kwamba ikikupendeza naomba nafasi ya mwisho kwa kaka yako. Anasema kwamba jaribu na Cheusi Mangara, walai miguu itafika mbali. Anasema kwamba kweli na ahidi kutokuwa mwizi wa fadhila. Huyu ni Uswazi Food. Shamsa Ford akaja akasema ombi lako nalifanyia kazi, akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Haji umewahi kujaribu Wakuria. Anasema kwamba au Wasukuma, hebu jaribu huko. Huyu hapa akaja akasema kwamba mara nyingi huwa ana waweka wanawake mbele ya jamii, sio kwa kuwa anawathamini sana, bali huwa anawarusha roho maex wake na wabaya wake. Ndio maana vijembe vinakuwaga ni vingi sana anapokuwaga anawaweka wanawake zake mbele waonekane, na hata wakipata hizo deals vijembe vinakuwaga ni vingi sana. Anasema jambo lolote unaolifanya bila kuwa na dhamira safi huwa halidumu.